Rais John Pombe Magufuli ni mmoja kati ya marais ambao wako Afrika katika nchi ya Tanzania, na ni mmoja kati ya marais ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika nchi yake ambayo hii hapa ya Tanzania, na mastaa wengi wamekuwa wakimsifu sana Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya raia wa Kenya, lakini ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahia yale maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya Rais John Pombe Magufuli. Na moja kati ya kitu hiki hapa ni hiki hapa ambacho ameongea Dr. John Pombe Magufuli.
Zangu, ninafahamu yako mengine mengi pia tumeyafanya. Nimezungumza kwenye swala la umeme, vijiji vilivyobaki katika wilaya hii ya Mwanga tutavimalizia vyote kuvipelekea umeme. Mmezungumzia pia juu ya miundombinu ilivyo mizuri katika wilaya ya Mwanga. Mmesema katika kata 11 kati ya kata 20 zote zimeunganishwa kwa barabara ya lami. Tutaendelea na ujenzi wa barabara zingine kama ulivyoainishwa kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi chenye kurasa 303. Ndugu zangu wana Mwanga, ninafahamu bado zipo pia changamoto zingine. Ninafahamu pia kuwa mnahitaji stendi ya mabasi ya kisasa hapa Mwanga. Nasema uongo ndugu zangu? Mnataka muwe na stendi badala ya mabasi kuwa yanasimama tu kando kando ya barabara. Ili naomba mniachie ili mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani watakapochaguliwa wa Chama cha Mapinduzi, na najua kuna fedha huwa zinatumwa kila mwezi katika halmashauri za wilaya. Zipo za barabara za road fund, zipo pia zitakuwa zingine za TARURA, lakini zipo za maendeleo. Nina uhakika halmashauri itakayochaguliwa na kama mlivyodhamiria iwe na wana CCM madiwani wengi pamoja na mbunge, na mimi nitawasaidia tuone uhakika wa kuwa na stendi ya mabasi katika mji wa Mwanga. Lakini pia mna changamoto zingine ndogo ndogo ambazo mmezizungumza kama soko la samaki, nyumba ya Mungu. Nakumbuka nilivyokuwa waziri wa uvuvi, nilishuhudia mambo mengi kule nyumba ya Mungu tulipokuwa pana uvuvi haramu, na siku tunakwenda kufanya operation, kitu ambacho sitakisahau, tulikuta makokoro na mitego ya kuvulia samaki ile haramu imezikwa, mingine imetengenezwa kama kaburi. Unakuta kuna msalaba panaandikwa marehemu alifariki tarehe hii, ukifukiwa unakuta kuna kokoro. Ninyi watu wa Mwanga ninyi. Na tulifanya operation kubwa, na mmoja wa watu aliyekuwa mvuvi haramu nakumbuka alikuwa pia mheshimiwa diwani wa CCM na akafungwa miezi 7. Hii inanikumbusha, lakini naambiwa siku hizi uvuvi haramu umepungua sana. Bado bado kidogo umekwisha, si ndio? Na samaki wameongezeka na watu wanafanya biashara. Hongereni sana, endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu ziwa hili ni letu wote kwa manufaa yetu. Ninawashukuru kwa hilo. Lakini leo ndugu zangu, nimekuja kuomba kura. Nimekuwa rais katika kipindi cha miaka 5. Uchumi wa nchi yetu umekuwa sana. Mzee Msuya anafahamu historia tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini.
Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tumetengeneza hayo mazingira ambayo basi mimi niliamini nikipewa tena katika kipindi kingine cha miaka 5 tutafanya makubwa zaidi kuliko yale tuliyoyafanya nyuma. Na ndiyo maana tumeanza na kufufua hata miundombinu. Tulikaa karibu miaka 30 hatujaona treni ikipita hapa kwenda Arusha. Tumefufua, tumenunua mabehewa mengine na kukarabati mengine. Tunataka treni inaposimama vijana na wakina mama wafanye biashara, lakini waharakishe pia usafiri wa treni, gharama zake ni ndogo. Tumefanya haya katika kuitengeneza Mwanga mpya, lakini kutengeneza Tanzania mpya, lakini kuwasaidia wananchi wa kaskazini katika swala zima la usafiri. Hivyo ndio maana ninawazidi kuwaomba mnipe fursa nyingine ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mnichagulie ndugu Tadeo pamoja na waheshimiwa madiwani ili tukashike tena hatamu katika kipindi cha miaka 5. Nataka niwaahidi ndugu zangu wana Mwanga, tumejipanga vizuri zaidi. Tumejipanga kuwatumikia Watanzania. Kazi ya uongozi ni utume wa kufanya kazi. Kazi ya uongozi inahitaji pia kumtanguliza Mungu. Mnamuona Mzee Msuya amefanya kazi kubwa katika position kubwa. Amekuwa mpaka waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini alitambua kwamba jukumu lake ni katika kipindi fulani. Walifanya mambo mengi katika kipindi chao. Walijenga misingi ya nchi hii kusimama. Amemaliza muda wake, amekuja amepumzika nyumbani. Hata ukiangalia katika wa marais, tulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Mwinyi miaka yake 10, amekuja Mzee Mkapa miaka yake 10, amekuja Mzee Kikwete miaka yake 10. Mimi nimetumika kwa miaka 5 tu. Ninaomba na mimi mnipe miaka 5 mingine nikatekeleze haya yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tukaendelee kutatua kero za wananchi, ikiwepo kero za wakina mama na watoto. Wapo wakina mama wengi wanadhulumiwa ardhi zao, hata katika biashara ndogo ndogo. Ndio maana tulitoa vitambulisho vya shilingi 20,000 tu unalipa kwa mwaka mzima, ili ukafanye biashara mahali popote Tanzania, kutoa usumbufu wa watu walivyokuwa wanateswa. Mara unafukuzwa na mgambo, mara unatolewa wapi. Tukasema hawa Watanzania wa maisha ya kawaida ni lazima wafaidi matunda ya uhuru wa nchi yao. Ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa vyama vyote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, uwe ACT, uwe hata huna chama. Maendeleo hayana chama, lakini tunahitaji maendeleo wote wa Tanzania. Ndiyo maana ninawaomba sana kwa upendo mkubwa, mniletee Tadeo. Ninajua katika michakato sisi ndani ya CCM palikuwa na wagombea wengi, na hii ndiyo demokrasia katika Chama cha Mapinduzi. Kwenye nafasi ya urais mimi tuligombea 42, na kwenye nafasi ya hapa Mwanga waligombea wengi, lakini waliogombea wote wanamsapoti Tadeo ambaye alifanikiwa kuongoza kura. Ninamuomba Mzee Magembe aje hapa, aje amuombee kura Mheshimiwa Tadeo. Magembe oye! Njoo bana Mzee Magembe hapa.
Karibu profesa, mzee wangu. CCM ina makazi mengi. Mzee Magembe.